Nimekuwa nikisikia taarifa kuhusu Fadlu Davids, taarifa tofauti tofauti kwamba wanaomhitaji Fadlu wamemwekea mshahara mara mbili ya kile ambacho anakipokea kutoka waajiri wake wa sasa, Simba Sports Club. Taarifa hiyo ipo na Fadlu Davids ndio anayetaka kuondoka, sio Simba kwamba wanataka wamwachishe kazi. Kwa hiyo picha hiyo iko namna hiyo, na tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba ofa hiyo kocha ameikubali. Kama asingekubali, maana yake ni kwamba kusingekuwa na sintofahamu ambazo zinaendelea hapa. Lakini kulikuwa na taarifa kwamba huenda asirejee na timu kuja Dar es Salaam baada ya mchezo kumalizika, akajivunja akaelekea kwenye hiyo dili mpya ambayo inatajwa. Of course Fadlu Davids ni kocha mzuri, lakini Simba ni timu nzuri zaidi kuliko yeye, kwa sababu alipokuja Simba ndio Raja walimuelewa zaidi. Of course inawezekana taarifa zake zipo, lakini akiwa Simba ndio ameshine zaidi, amefika mpaka hatua ya fainali ya shirikisho barani Afrika. Hiyo ni moja ya mafanikio makubwa sana katika rekodi yake Fadlu akiwa kocha mkuu. Lakini pia nafikiri alikuwa kwenye spotlight, alikuwa kwenye sehemu sahihi, sehemu ambayo inatazamwa na ulimwengu, kwa maana ya timu nzuri, timu bora, timu ambayo ina mashabiki wengi, timu ambayo inafuatiliwa kote barani Afrika. Wanasema siku moja nilikuwa na tazama mambo mahali, na hiyo ilikuwa inahusu klabu ya Yanga. Ninafikiri ni Mokwena. Mokwena alikuwa anahitajika na Yanga, lakini baadaye baada ya kufanya uchunguzi wake kwa taarifa, akagundua kwamba si Yanga kwenye fans ni kubwa sana, lakini kwenye miundombinu ilikuwa bado yeye anaona kama viwango vile ambavyo anavihitaji kama vile anavikosa. Kwa hiyo sisi kwenye crowd, sisi kwa upande wa mashabiki, kwa maana Tanzania, tuko vizuri sana, lakini ukija ndani sana ukichunguza kidogo kama hujazoea siasa zetu za mpira, unaweza kusema labda sisi tuko chini tunajilazimisha, lakini ukweli ni kwamba hizi timu kubwa zimepiga hatua. Sio kocha tu wa Simba huu tunamzungumzia Fadlu Davids alishapata dili, lakini kama unamkumbuka Kishingo, kama unamkumbuka alipata pia dili, nafikiri ni FAR Rabat, kitu kama hicho. Kwa hiyo all in all, maisha bila Fadlu Davids wataanza Simba, na Simba haitatetereka kwa sababu ni taasisi imara, taasisi yenye viongozi makini, taasisi ambayo inajua inafanya nini. Kuna wakati unaweza ukasema Fadlu ndio aliitumia mgongo wa Simba kuwa maarufu zaidi.
Ukitazama aina ya makocha ambao wamepita Simba, kuna kocha kama Abdelhak Benchikha, kocha mkubwa aliyeweza kubeba kombe la shirikisho, lakini pia akachukua Super Kombe Ahly akiwa na MC Alger, alikuja Simba na kakaa kwa muda kadhaa. Ni kweli Simba hawawezi kumuongezea pesa Fadlu ili aendelee kubakia Msimbazi?
Issue ni kwamba Fadlu Davids amefanya kwa kiwango chake. Sawa sawa, eh? Ilikuwa ni win to win. Lakini umetoa mfano kwamba alikuja Benchikha hapa. Aha, kwa nini sasa wasimuongezee hicho ambacho anakihitaji Fadlu Davids ili kusio na kubadilisha badilisha.
Makocha. Taarifa ni kwamba Fadlu ndio anataka kuondoka,
Manake anaona yani kwa alichokifanya akiwa na Simba inatosha.
lakini kwa mawazo yangu mimi Fadlu amefika mwisho wa mafanikio aliyopata msimu uliopita, lakini amefika mwisho wa kufeli kabisa kwenye ligi kuu. Miongoni mwa awamu ambayo Simba imefungwa au imepigwa kama ngoma na Yanga ndio msimu wa Fadlu Davids. Msimu wa Fadlu Davids, mashabiki wa Simba hawana raha. Hawana raha, na wamekuwa wakifungwa mfululizo. Mechi zote amekutana nayo yeye akiwa anasimama kwenye benchi, hakupata matokeo chanya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba alikuwa hana cha kupoteza na alikuwa hana, yani anaona hata kimataifa hawezi kufikia rekodi ambayo tayari ameshapata.
Ukitazama namna Simba ilivyo kwa sasa hivi, msimu umeanza tayari rasmi, kocha anaondoka. Simba asilimia kubwa wachezaji wamesajiliwa wamehusika moja kwa moja na Fadlu Davids. Hauoni kama kunaweza kukawa na mtikisiko endapo Fadlu Davids akiondoka sasa rasmi, tukiona taarifa afu akaletwa kocha mwingine ambaye atakuja afike anaanza moja wakati hajaanza pre-season na wekundu wa Msimbazi Simba?
Hakuna mtikisiko wowote. Kocha anaajiriwa ili afukuzwe na makocha wote wanajua hivyo. Lakini duniani kote kwamba unaweza kocha anaweza kasajili, kuna siku hizi kuna makocha madalali. Kwa hiyo hicho ndio maana wanakiepuka sana viongozi wengi sana wa timu. Kocha anaweza kasema namhitaji ndio na Lateba, kumbe jamaa yake. Kuna makocha huwa wanahama na wachezaji. Huyu mchezaji anamkataa hapa, akihama hapa anamhitaji. Unaona? Yaani ni nini? Ni namna tu ya kutengeneza, na wenyewe wanatengeneza pesa pia, sio? Kwa mfano akisema bana kuna mchezaji yuko hapo Simba bana, vunja nayo mkataba. Afu mambo mengine yanaweza kaendelea. Kwa hiyo hiyo hoja uliyosema sio hoja sahihi. Kocha aweza akafanya timu ikatikisika. Hiyo timu itakuwa haijakaa katika misingi ya uimara wake. Sawa sawa, eh? Tumeiona miaka yote Real Madrid. Anaweza akaja kocha huyu akaleta makombe, akiondoka anakuja mwingine, maisha mengine yanaendelea. Nataka nikupe mfano tu mzuri. Mfano mzuri wa Yanga. Yanga alikuwepo Nabi Gamondi. Gamondi nafikiri naye alifikia kilele cha mafanikio. Akafanya ya kwake, akaondolewa. Wakaja wengine wakapita, lakini Yanga ni ile ile. Sawa sawa, eh? Na Simba itakuwa ile ile. Lakini Simba sasa imeshakuwa kubwa. Simba inaongozwa na falsafa yake na miongozo yake. Mwalimu tu ni anaenda kuweka kuongeza chumvi kidogo. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida.
Pengine sasa wekundu wa Msimbazi Simba wanahusishwa na kumhitaji Miguel Gamondi kwenye kikosi chao. Fadlu akiondoka, Gamondi anafaa kuwa mkufunzi mkuu wa klabu ya Simba.
Kutokana na siasa zetu na upinzani wa jadi, ni ngumu sana kumsajili si tu kocha, hata kiongozi ambaye amepita upande mmoja wapo kati ya hizi timu mbili. Ni ngumu sana. Ilishawahi kutokea wakati wa mtu mmoja anaitwa ni Omoge. Kocha mmoja alishapita Azam akaja Simba, kitu kama hicho. Mkamerun mmoja hivi kama sijakosea, ndio niliwahi kuona.
Yaani amepita kwenye timu kubwa alafu kahamia upande wa pili. Ni rahisi timu akiwa Yanga, baada ya hapo akaenda Singida, akaenda Dodoma Jiji. Ni rahisi timu akawa Simba, baada ya hapo akaenda Tabora United, baada ya hapo akaenda Pamba, akafanya tu hivyo. Lakini Simba na Yanga huwa hawarudii, ni mara chache sana. Sawa sawa, eh? Ni mara chache sana. Na kwa nini nasema hivi? Rekodi zinaonyesha makocha walishawahi kufundisha hapa ni mara chache sana ambao walifanikiwa. Yaani baada ya kumaliza Simba na Yanga, baadaye akaenda kufundisha hata hizi timu za kawaida kuja kufanikiwa. Umeona mfano mzuri sana. Makocha waliopita Yanga walipita Singida, makocha waliopita Simba wengine walienda Dodoma Jiji, wengine si walienda wapi, kina Maximo ndio hao unaona. Kwa hiyo hawarudii. Simba atampata kocha mgeni. Kwanza moja ni kwamba sharti ambalo kocha aliyeshapita ligi kuu atakayoweka atakuwa na demand kubwa sana, wajua. Kwa hiyo ataweka mzigo mkubwa, na anajua kwamba siasa za soka la Tanzania, usipomfunga Simba au Yanga, maanake kibarua chako kitakuwa kiko hatarini. Ni bora akusanye fedha nyingi kwa kipindi kifupi, wakati huo anajua kabisa hapa survival.